Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupanga habari ya vita vya Mu'ta, na tukaelezwa sababu. Wale Rum walikuwa wana watu wao wameweka katika Jaziratul Arab wanaopokea amri kutoka kwao, kwa sababu wao ndio walikuwa superpower. Wajua superpower haji kwako kukuongoza, anamchukua mmoja katika nyinyi, anampa support na kumpa fikra yake, wewe ndo niaba yetu, utawaongoza hawa kwa niaba yetu. Kwa hiyo wewe utakuwa unachukua amri kutoka kwa superpower. Ndio maana masakini nchi za kiulimwengu ndogo ndogo zile, wao husikiza kumesemwaje kule Amerika, kumesemwa hivi, kesho nao huzuka wakasema hayo hayo, kwa sababu wanapelekwa na nchi za superpower. Hawana amri, hawana qarar, hawana uamuzi. Sasa Mtume sallam akaona kwamba sisi tumekabiliwa na hatari ya Rum. Rum hawajakatazwa kuishi na Waislamu, lakini walipoona hata wale Waarabu ambao walikuwa hawajakubali Uislamu walijaribu kuunga mkono siasa ya Rum katika sehemu zao za Kiarabu. Madamu sisi tutapewa ufalme, tutakuwa ni wafalme kwa niaba ya Rum, tutapambana na Muhammad na wafuasi wake. Wajua mtu, ndio maana hivi sasa pia unaona katika baadhi ya nchi za Kiarabu, sisemi za Kiislamu, baadhi ya nchi za Kiarabu, mtu yuko tayari kumwacha jirani yake Mwarabu mwenzake amalizwe, lakini yeye hata habari hana. Kwa nini? Bado hajatiwa ufunguo kutoka juu. Au washaambiwa ukitaka kukosa ufalme wako, hebu fika pale tukuone. Khalas, ananyamaza tu, anabaki kuzungumza kila siku mikutano, mikutano, mikutano. Hiyo ni kupoteza wakati, kwa sababu amri inatoka juu.